Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Nini kilichotokea mpaka makombora ya Irani yakatua Tel Aviv? Nini kilichotokea mpaka makombora ya Irani yakapenya ulinzi wa anga wa Israeli na kutua Tel Aviv na miji mingine katika nchi ile? Madhara yametokea, yamesharekodiwa, mpaka wao wenyewe safari hii wametaja kwamba yes, kuna kitu kimefanyika. Ni Fattah 2 hypersonic missile. Irani inadai kwamba imetumia kombora la Fattah 2 kukwepa ulinzi wa anga wa Israeli. Ni hypersonic, kombora hatari sana la Irani, spidi yake si ya kawaida. Jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Irani, yani IRGC, limetangaza kuwa Iran ilitumia makombora ya hypersonic aina ya Fattah 2 kwa mara ya kwanza wakati wa mashambulizi yake dhidi ya Israel. Iran ilirusha makombora kadhaa katika kile IRGC ilichokiita jibu la mauaji ya hivi karibuni ya Israeli ya wakuu wa Hamas na Hezbollah pamoja na jenerali wa Irani aliyekuwa Lebanon. Vyombo vya habari vya Israeli vinasema kwamba vimerekodi makombora kama 500 hivi, japokuwa sijaona sehemu Irani wanaandika kwamba wametumia makombora mangapi. Makombora ya Fattah 2 hypersonic yalitumiwa katika shambulizi hilo ili kukwepa rada za Israeli. Vyombo vya habari vya Irani viliripoti. Ilikuwa ni siku ya Jumanne jioni, vikinukuu IRGC. IRGC, Jeshi la Mapinduzi ya Irani, alidai kuwa asilimia 80 mpaka 90 ya makombora yaliyotumiwa katika operesheni ya uaminifu ya Ahadi tu yalipiga shabaha zao. Kati ya hizo ni kituo cha anga cha Tel Aviv, cha Tel Nof karibu na Tel Aviv. Pia ni katika eneo la Netzarim karibu na Gaza, ambapo alisema idadi kubwa ya Waisraeli walihangaika na mizinga mingi sana ya Israeli ikashambuliwa na kuharibiwa. Netzarim karibu na Gaza ilishambuliwa ili kuwapa kinga watu wa Gaza. Makombora ya Israeli yameshambuliwa yakaharibiwa. Iran pia ilidai kuangamiza idadi kadhaa ya ndege za F-35 za Israeli katika anga ya Nevatim iliyoko katika Beersheba na Bahari ya Chumvi. Ni ndege za Israeli, ni ndege za F-35, ndege ambazo Israeli inajidai nazo, inaamka nazo kwenda kushambulia maeneo mbalimbali. Inashambulia Gaza, inashambulia Lebanoni, imeshambulia mpaka Yemeni kwa F-35. Inasemekana baadhi ya ndege hizo zimeharibiwa. Ni katika kambi ya anga ya Nevatim. Jeshi la ulinzi la Israel IDF lilikadiria idadi ya makombora yanayokuja kuwa ni zaidi ya 180 yaliyoharibiwa. Mapigo machache sana yamerekodiwa. Kulingana na IDF, makombora mengi yalizuiliwa kwa mafanikio. Mtu pekee aliyeripotiwa kupoteza maisha katika ardhi hiyo ni Mpalestina ambaye aliuawa na kipande cha kombora kilichoanguka karibu na Yeriko katika ukingo wa Magharibi. Bahati mbaya tu. Si kwamba walidhamiria kumuua, si kwamba walidhamiria kuua, hapana. Lakini pia taarifa hizi zina ukakasi, haziwezi kuaminika kwa sababu wao hawajatoa taarifa na huwa wasemi vizuri. Shambulio la Jumanne lilikuwa kubwa kwa ukubwa wa upeo kuliko shambulio la Aprili, shambulio la kwanza kabisa la Irani, ambapo makombora mengi ya ballistic na ndege zisizokuwa na rubani zilishambulia Israeli kwa kulipiza kisasi shambulio la anga kwenye ubalozi wa mdogo wa Irani huko Damascus.
Makombora ya hypersonic huruka popote kutoka katika ardhi hii na yana spidi zaidi ya mara 10 ya spidi ya sauti. Kasi yake kwa siku hizi ni kati ya 5 mpaka 25 kwa kasi ya sauti, inategemea na teknolojia iliyotumika kutengeneza kombora hilo. Iran ilizindua kombora lake la kwanza la Fattah 1 Juni mwaka jana. Toleo la Fattah 2 lilifunuliwa kwa umma mnamo Novemba. Wala walikuwa hawajatumia makombora hayo katika vita kabla ya jana hiyo. Kwa mujibu wa Tehrani, shambulio hilo la kombora lilikuwa jibu la mauaji ya Ismail Haniyeh, kiongozi wa kisiasa wa kundi la wapiganaji wa Palestina, yaani Hamas, ambaye aliuawa mjini Tehrani mwezi Julai. Iran pia ilitaja mauaji ya kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah na Meja Jenerali wa Irani Abbas Nilforoushan ambao waliuawa wakiwa nchini Lebanoni wiki iliyopita. Israel imeapa kujibu mashambulizi, huku Iran ikionya kwamba mashambulizi yoyote zaidi yatakabiliwa kwa nguvu zaidi. Ni Fattah 2, Fattah 2 hypersonic missile inakwepa ulinzi wa anga. Hakuna ulinzi wa anga wa kuzuia kitu hicho, haupo kabisa nchini Israel. Wakati na pita pita katika vyombo vya magharibi walikuwa wanalalamika shule imeshambuliwa, wakati watu wenyewe wanasema sisi tulilenga vituo vya ujasusi vya Mossad, tukalenga kambi za kijeshi. Ndio hali inazidi kuwa tete. Bibi anachachamaa, bibi anasema kwamba yes, lazima nilipize kisasi. Anasema hivyo katika taarifa ambazo ni kutoka nchini Israeli, kutoka gazeti la Jerusalem Post. Gazeti la Israeli la Jerusalem Post linaripoti kwamba Irani ilirusha zaidi ya makombora 500 dhidi ya Israel. Iran imeshathibitisha kwamba imeshambulia Israeli. Irani imefanya shambulizi la kombora dhidi ya Israeli ikirusha karibu makombora 500, gazeti la Jerusalem Post linaripoti. Hapo awali gazeti hilo lilisema kuwa takribani makombora 400 yalirushwa kuelekea Israeli. Hapo awali jeshi la Israeli lilisema kuwa Iran ilishambuliwa kwa makombora nchi hiyo. Onyo la uvamizi wa anga lilitolewa kote nchini. Raia wa Israeli waliambiwa kukimbia kuelekea katika sehemu salama ili wajifiche vizuri. Ni Fattah 2 hypersonic missile ni kizungumkuti tena kwa utawala wa bibi. Bibi amesema kwamba ataretaliate. Bibi amesema kwamba atalipiza kisasi. Irani wakasema ukidhubutu kulipiza kisasi tunakupeleka kuzimu.